Kule store. Nakaa kimya, tulia. Mara Mr. Lee ananiita, "Abdul, come up, come up." Nikaenda juu, kwenda kula nikuta ile suti nimevua. Anambia, "You already take off the suit?" Naambia, "Yeah, I was working." Anambia, "So now that the suit and tie is belong to you. If there is something nice, you must wearing the suit. You mustn't wear any time." Yeye hataki nivae kanzu kama hivi. Yeye hataki hicho kitu. Naambia, "Hey, you must wearing the suit nice. Yeah, you look very good, man. You know that the day even when we go there." Anaambia ile siku tulokwenda kule, hii leo tulivyokwenda kule, na watu wengine walikuwa wananiuliza, "Wewe nani? Au nimekupata wapi wewe?" Nikamuuliza kwa nini? Anasema muonekano wako tu, watu wananiuliza wewe nimekupata wapi, wewe nani? Na wewe kwangu unafanya kazi gani? Nikamwambia wengine pia nimeshindwa kuwajibu, sikuwajibu.
Kuwajibu.
Nimwambia tu yule ni ndugu yangu wa Kiislamu. Sasa alivyoambia vile ndugu yangu wa Kiislamu wale sasa wakaambia, "He's come from Mogadishu." Akaambia, "No, he doesn't come from Mogadishu, he come from Zanzibar." Oh, from Zanzibar. Alafu sasa unakumbuka yule aloripua Zanzibar, aloripua hapo balozi wa anaitwa nani yule?
Ubalozi wa sasa nani sijui yule jamaa.
Mohamed Jalailani. Au sio? Yule ujue kaja kakamatwa Kepu.
Yule jamaa. Ah.
Alikuwepo Kepu Mining Bag. Alikuwa anaswalisha msikiti wa Mining Bag yule.
Kwa hiyo sasa kumfananisha na yeye.
Sasa yule mwenzie akamwambia, "Ah, it come from Zanzibar." Akamwambia, "It's not like Mohamed Jalailani." Akamwambia, "No, no, it's not like that." Anamwambia sasa, anamwambia Mohamed Jalailani is a number one strong man. He fighting for the Islam. Anaambia Mohamed Jalailani ni namba moja mwanaume anapigana kwa ajili ya Uislamu.
Uislamu.
Yule Mr. Kai pale pale anasema mimi nikakataa, nikamwambia this is not like Abdul is not like Jalailan. Nikamuuliza kwa nini, anasema we hapa Cape Town achana na hapo kuna Scorpion Service au wanashare na Wamarekani kila
Kila kitu.
Yaani naweza nikaongea kitu nikapoteza, ukaja kukuta kesho wewe washaku alafu nakwenda kuhoji vitu ambavyo ukija kutoka tena wewe hutokuwa na hamu hata ya kukaa na mimi hapa.
Daka.
Nikamwambia ya Mr. Lee. Anambia, "Abdul, is the time now today, let us going home. Today we come from there, leave them, they going to close themselves shop." Akambia watafunga wenyewe, akanambia watafunga wenyewe, manake kuna mwanamke pale meneja dukani pale. Basi nikamwambia, "Ah, Mr. Kai," mimi nikatoka na miguu nyumbani Somba, nikazunguka tu nyuma ile mjengo kubwa, navuka barabara, naingia mtaa mwingine, ndo nyumbani, nikaenda zangu nyumbani.
Sio mbaya.
Na hapo muda wote nimekaa huko, manake kanitoa asubuhi ile saa 12 ilikuwa sijagonga manisefu. Hata yani nilidhani nitatukwenda msikitini nitarudi nitawahi kufanya mambo yangu, narudi kaja huku kaniita chai, ile chai nakunywa ndo hapo hapo anifanya nikawa sijagonga, unaambiwa.
Kugonga.
Basi nilirudi mbio mbio home, akaingia zangu ndani fast. Hata yule mfanyakazi mle ndani vile nilipopita pia hakuniona, maana nimekuja huku nikaona pia huku kugonga, mkewe yuko kule, kila kitu yuko kule. Basi mimi nilikuja sehemu tu, kuna kijisehemu changu hicho nimeweka kama kijijiwe hivi, nikija hapo nakanyaga na binjuka kikuta naingia ndani. Basi nilipitia kule ndivyo ikatumbukia ndani, kuingia tu ndani nikatengeneza. Manake najua hapa nikichelewa anaweza akaja hata na saundi nyingi nisivute tena manisefu. Sasa nilipoingia ndani tu hapo hapo mzee, nimetengeneza mambo yangu, kete zangu tatu faster faster, saga faster faster, tengeneza kokteli nikavuta nikavuta nikavuta, mara nasikia gari huko yake, akafungua yule mfanyakazi, akafungulia geti akaingia ndani.
Cocktail faster.
Sasa namuuliza yule mfanyakazi, "Abdul is already coming here?" Yule mfanyakazi anajibu, "No, Abdul didn't come. Abdul didn't come. He left it the shop, he says he's coming home." Anaambia kaondoka dukani, anasema anakuja nyumbani. Nasema Abdul hajakuja. Mimi sasa niko ndani na wasikia kule wanavyoongea.
Ila anafungua tu mlango wa nyuma ule. Kata na mimi nimefungua huku nako kwangu mimi, anatoka. Abdul, yeah. Why I ask the Kosa mama, I say you not here. Pale pale akawa kajua mimi nilikopita.
Mm.
Anambia Abdul, you passed in that way you passed in. That's why he didn't see you. Anambia umepita katika ile njia nilokukataza usipite. Wewe ndo umepita. Nikawa nimenyamaza kimya siku mjibu. Anambia yeah, hebu my brother you. Huyo aingia zake ndani na mimi nikaingia zangu ndani. Kaendelea kula cocktail yangu. Da, Jumatatu hii ndo imeanza hivi leo eh. Ah, tumwombe Mungu kesho itakuwa wapi?
Waje.
Eh, si metulia ndani, usiku umekuja. Ah, siku ile sasa nikajifili nini? Naenda Mr Video.
Mm.
Kuna sehemu moja inaitwa Mr Video na nakwenda kuchukua CD hizi za kuangalia movie.
Na.
Natoka nje naambia Mr. Jalal, I'm going Mr. Video man to take a CD. Anambia okay, not a problem. Kenda zangu kachukua CD zangu mbili nikarudi ndani, nikawa naangalia movies. Ah, naja kushtuka saa 7 usiku naambiwa nimepitiwa. Nikalala. 7 usiku mpaka saa 7 naangalia movie, 7 ikaja saa 8 ndo hapo sasa ndo nimechoka. Basi naomba tabia, nikaenda nikazima kwenye switch tu kule. Bah! Kuzima kwenye switch vitu vyote vimezima hapa kwenye kitanda. Naja shtuka nasikia mtu anagonga kwenye dirisha. Ken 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 ken. Ah, nainua macho hivi. Abdul. Tuka let's go. Ah, namcheki hivi kishavaa kila kitu naambiwa. Basi naomba manisefu nilikwenda faster faster nikanawa nini piga mswaki. Ah, sijavuta inakuwaje hapa? Naomba nikachukua pesa jiunga vyangu mengine nikaviweka sehemu nikavifunga vizuri nikatia kwenye socks. Nani sijui hapo tunaenda wapi, manake yeye kokote tuweza akanipeleka, nikaenda naye. Kaweka unga wangu kwenye soksi, katoka bwana nje, toka nje, naambia Abdul, naambia yeah, today you know where we going? Nikamwambia I don't know. Blue Down petrol station. Nikamwambia okay Mr. Lee. Today we going Blue Down. And tomorrow we're gonna go Mitchell's Plain. Day after tomorrow we're gonna go Lenda here. Okay, Abdul, you okay? Nikamwambia yeah, I'm okay. Nikamwambia get in. Nikaingia ndani ya gari, kaja watoto wake wawili, wa kike, wa kiume na wa kiume, mdogo na mkubwa.
Mm.
Yule wa kike tena stiari kishakuwa kwenye mipango mingine.
Mm.
Enda zetu tukawapeleka shule huko. Tuka huko nalenga sasa naenda Blue Down.
Mm.
Mpaka Blue Down petrol station.
Mm.
Sho, naingia pale Blue Down petrol station. Alafu mvua inanyesha mpaka pale.
Mm.
Abdul, you know, if me I take you this side, I don't want you to close eyes. Anaambia mimi ninapokuleta huku sitaki ufumbe yani nikikuleta huku nataka macho yako yawe wazi kwa sababu huku ninapokuleta najua mimi.
Fumba macho. Yawe wazi. Mm. Mm.
Kaambia okay Mr. Lee.
Mm.
Kamwacha Manisefu akatoka kwenye gari mwenyewe, huyo akaenda akafungua mlango wa ofisi yake.
Mm.
Fungua mlango wa ofisi wake, akaenda kuelekeshia pale, akasalimiana naye, akarudi kwenye mlango wake kwa akaingia ofisini kwake.
Mm.
Mimi nimekaa tu ndani ya gari.
Uko macho.
Kwa macho nimekaa nyuma kule nimetulia.
Mm.
Afanya shughuli zake ndani huko, mara katoka tena ndani anichungulia hivi. Anambia Abdul, come come. Nikafungua mlango nikaenda ndani. Anambia what the problem? Nikamwambia nothing problem. Why you sitting there without to come inside? Anambia kwa nini unakaa kule uji ndani huku? Ah, nikamwambia just I came in now. Take your bulletproof vest. Nikachukua ile nikavaa. Kailoki. Nikachukua na bunduki ile kuiangalia ina risasi ziko kamili. Kumbe kila akija pale, au sio eh? Ile risasi zile akiona kama siku zile ambayo nimezitumia, yeye akija anaichomoa ile, akiangalia anaongezea. Basi mimi kila nikichomoa ile magazini kuicheki hivi iko top, nikairudishia, nikailoki, nikajilodi.
Mr. Lee, I'm outside there, but I'm going to take the tea there in the Indian there, in the coffee shop. Ambia okay, take a tea. Pale pale akanichomolea akanigia randi 100 katia mfukoni. Kutoka zangu pale nikaingia kule ndani kanunua chai. Unajua kaimati, unajua wale wanaita cook sister.
Cook sister.
Kaimati nao pia wanazo kaimati zao za Kihindi zile zimetiwa sukari juu kama theluji ile ya barafu ile. Cook sister. Ambia give me four cook sister. Akanitolea kaimati, nikachukua na kahawa mle mle ndani nikanywa, nikanywa, nikanywa. Yule Muhindi nikampa hela, kumpa hela yule Muhindi, tukasalimiana, akaniambia, "Abdul, you are my brothers in believing, yaani wewe ni ndugu yangu katika imani eh.
Imani.
Lakini sasa ninachokwambia, kila ukija hapa usikubali kuangalia kando,
Kivipi yani?
yaani nisilemae yani. Alafu anataka mimi kila nikikaa niwe yani huku nyuma kwangu kuwe ukutani, yani nisikae katikati hivi, yani kwamba watu wanapita huku nyuma huku nyuma, au sio eh? Maana yake ile yani kwamba ninapokaa nikae sehemu yote ambayo ni mwisho gap, yani kwamba vitu vyote huku naviona, lakini hakuna kinachopita kwa nyuma eh.
Nyuma yako.
Ambia Mr. Majid, what you say that? Anaambia those guy, that guy, the day you shoot him, I already see him many times this day you are not here around. Anaambia hizi siku hapo ulizokuwa haupo hizi, yule jamaa ulompiga risasi nishamuona mara kibao hapa anakuja. Nikamwambia, oh, even me I remember the day they coming three in their car. Anaambia, yeah, that's the day you see them. Nikamwambia yeah. Anaambia okay, open your eyes and see, yani fungua macho na uone.
Tauone.
Ake mtu mwingine anaweza akafungua macho akawa haoni. Sasa anaambia fungua macho na uone. Nikamwambia shukrani brother. Anaambia have fun. Na nikatoka zangu nje, mvua bado kinanyesha kile kinanyesha kile kimvua.
Mwaka gani ulikuwa sasa?
Hii ilikuwa 98.
98.
98, 99, kwa sababu ile 92 ndo niko South Africa, au sio eh?
Na ile tukio la Marekani ilitokea 90 sio 99 ile.
Tukio la Marekani huku Bongo nadhani ilikuwa kama sio 97, ile ilikuwa 97 nahisi,
Kulipuliwa eh. 97 sio 99.
sijui, mimi sina kumbukumbu nzuri. Naona bwana, basi ile kwa 99 kwenda 2000, umeona? Basi namwambia yule jamaa yule, anambia Abdul, open eyes and see these people, they are not right. Nikamwambia okay brother, thank you to telling me that. Okay. Nikatoka nje pale petrol station. Sasa pale petrol station mvua inanyesha, unaona mimi brother, hiyo mvua inanyesha, alafu mimi sasa nishatoka kule nyumbani, sijavuta, mvua yanyesha. Sasa kila ninapoangalia hivi naona hapa nitakaa wapi? Nimezunguka nyuma huko, nikaingia nyuma ndani ya lile mall, au sio eh? Mle ndani kuna barabara tu, kuna kamera kamera kila sehemu. Hapa nitaingia wapi kuvuta hapa? Nikaona leo hii, leo mimi sitengenezi cocktail, leo nitasnifu tu. Basi nikarudi huku huku kwa Mr. Lee huku. Mr. Lee kaka nikagonga.
Ilikuwa 98.
Ilikuwa 98 eh?
Eh, nilikuwa naangalia hapa 98. Aha.
Basi unaona bwana, Mr. Lee ananiambia Abdul, nikamwambia yeah. Ananiambia you can go, I want to go toilet. You can, ananiambia you can go toilet. Tunaomba nikaenda zangu chooni kule Manisefu. Nilipofika chooni, si unajua hivi vyoo vya kukaa hivi, si vina dude juu linaziba lile. Basi lile lile nikatoa kadi yangu ya simu ya kuchomeka kwenye simu kupiga simu ile. Nikaitoa ile kadi, unga nikauta kwenye lile lile la choo pale la
Sink ile.
si lina funiko lake lile.
Eh.
Nikauweka unga pale juu, nikachukua kadi ile nikausaga pale. Kiwembe sikosi. Ya, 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 ya.
Umesagika vizuri, bado nikausaga tena.
Mm.
Ucheki kweli umesagika huu, nikaukwangua nikauweka kwenye kadi malisefu, usio bwana.
Mm. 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 Mm.
Nikachukua randi yangu 20 ile
Mm. Kwa sokota.
nikaisokota kama kibomba pale pale kwenye kadi nilipoweka, nikasema leo hii ni mara ya kwanza kuvuta unga kusinifu.
Ah. Mm.
Kaingiza hela ile, mara nausikia uko huku uchungu ajabu.
Mm.
Nikameza ile, nikaweka mstari mwingine, nikanyonyea na pua hii nyingine, nasikia uko huku na mchungu. Unga manisefu mchungu, mchungu, hamna kitu kichungu kama unga. Si shubiri unaambua chungu, haifikii unga.
Mm.
Kameza. Hii mara ya kwanza nasikia watu wanasinifu. Du, bonga la uchungu nalisikia mpaka ule ulimi wenyewe nauona wote umekuwa mchungu ule ulimi. Kafunga vitu vyangu nikatoka nje. Nikasema leo ndo nitajua kama iko snifu inaponesha au haiponeshi.
Haiponyeshi.
Naambiwa. Karudi nje nikachukua sigara nikawasha, Peter Stuyvesant ile nikawasha, nikawa navuta.
Mm.
Naona kila nilipokuwa navuta ile sigara naona kichwa kinazidi.
Kwa kizito.
Wanaye unga leo ndio hivyo, nataka unitoe nishai. Kila nikivuta ile sigara mpaka nikaimaliza naona kichwa pale nje. Sasa nilipokaa pale, maana nilikuwa nimesimama navuta sigara, naona mpaka nikasema leo unga nataka unipe unitie aibu nini unga leo?
Mm.
Huu leo nataka uniadhirisha, magari gari yanapita, nikaona bwana itakuwaje?
Kuadhirishe mbele za watu.
Na bwana nikaenda sehemu kama kijibaraza hivi cha kuingia ndani, lakini ile ofisi ile ilikuwa haijapewa mtu. Nikakaa kwenye kile kibaraza sasa nikawa nimeegemea hivi. Lakini vile nilivyoegemea pia manisefu naenda bwana hapa vipi leo hii itawezekana hii?
Bado.
Kasema leo itakuwaje? Naomba nikaenda zangu dukani haraka haraka, nikaenda kununua 7 Up ile. Kagonga ile 7 Up kwanza nicheki fresh. Mvua inanyesha manisefu, lakini mimi humu natoka jasho. Mvua inanyesha, watu wamekaa kando, lakini mimi humu natoka jasho. Hasa wale mama kikosa walikuwa kwenye mashine wale wananiangalia,